Uhali gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo, ukiwa unaifuatilia Wa West TV, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tafadhali tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Nikukaribishe tupate kuchambua magazeti haya ambayo yamesheheni habari za kimichezo kitaifa na kimataifa, huku kubwa zaidi hapa nchini kwetu Tanzania ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ambako huko mnyama Simba tayari kashafumua benchi lake zima la ufundi, kocha Zoran Maki pamoja na kocha msaidizi, bila kusahau kocha wa viungo, wote wameondoka katika klabu ya Simba Sports Club. Hapa kuna sababu saba, lakini pia kuna sababu tatu ambazo zimeondoa makocha hawa ndani ya klabu ya Simba Sports Club, huku CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akimtaja mrisi wake haraka na mapema, huku wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wanamtaka kocha wa viungo Adel Zrane, yule ambaye alifanya kazi kubwa sana katika kikosi cha Simba misimu kadhaa iliyopita, lakini mara tu baada ya misimu hii miwili kocha huyo kuondoka, klabu ya Simba imeonekana ikikumbwa na majeraha sana, hasa katika eneo la viungo. Hivyo wana Simba wanamtaka kwanza huyo kocha wa viungo, then ndipo bodi iamue nani atakuja kuifundisha timu hiyo katika kama kocha mkuu. Lakini pia tutakwenda kuangazia mwendelezo wa NBC Premier League siku ya jana katika dimba la Mkapa, Azam 2 lakini pia Yanga 2. Mchezo ulikuwaje na namna ambavyo matukio ya utata wa penati yalijitokeza katika mchezo huo. Bila kusahau siku ya leo pia NBC Premier League itaendelea kwa mchezo mwingine ambao klabu ya Simba atakuwa mwenyeji kuwakabili Kinondoni Manispaa, yani hawa ni KMC, katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili usiku. Chini ya kocha Suleiman Matola tutakwenda kuangazia kikosi pia ambacho kitaanza katika mchezo siku ya leo. Nikuombe na nikusihi, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa. Unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kujipatia habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha, kwani siku ya leo tutakuwa na gazeti la Habari Leo, tutakuwa na gazeti la Tanzanite, tutakuwa na gazeti la Wamachinga, bila kusahau gazeti la Raia Mwema, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa juu kabisa hapa, anakwambia mambo saba ya mtoa Zoran Simba, Boko Onyango watajwa, Matola aruka kiunzi kupanga mziki wote leo. Ebana, unaambiwa moja ya sababu ambayo imemuondoa kocha Zoran katika kikosi cha Simba ni ile kauli yake ya kutokuwataka baadhi ya wachezaji ambao klabu ya Simba ipo katika mikakati yake. Tunamuona John Raphael Bocco, unaambiwa pia alikuwa anahusishwa kwenda kujiunga na Ihefu kwa mkopo, ni kwa sababu kocha Zoran alikuwa hamuhitaji katika kikosi. Lakini pia bila kumsahau Joshua Onyango, chuma hiki ambacho kimedumu katika klabu ya Simba kwa takriban misimu miwili mfululizo na kufanya vizuri, unaambiwa pia naye alikuwa hahitajiki katika kikosi cha Simba. Bila kumsahau Victor Kapan pamoja na Nasoro Kapama. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao Zoran alikuwa wahitaji katika kikosi cha Simba, lakini uongozi wa klabu ya Simba unaambiwa moja ya sababu ya kumuondoa Zoran kati ya sababu nyingi ni kutokuwahitaji baadhi ya wachezaji ambao klabu yenyewe inaona wana future nao wachezaji hao kama ambavyo nilikutajia. Kwa hiyo kwa sasa klabu ipo chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola, na katika mchezo siku ya leo kocha Suleiman Matola atakwenda kuiongoza timu hiyo kuhakikisha wanapata alama 3 au alama 1 ili kuhakikisha wanaendelea kujikita katika msimamo wa NBC Premier League. Na habari nyingine hapa anakuambia Oscar Oscar afunguka kwa nini Mwakinyo vipi? Hiyo ni mara tu baada ya kuchapika huko Uingereza. Lakini usiku wa UEFA Champions League umerejea na siku ya leo kulikuwa kuna mchezo mmoja mkubwa sana, Inter Milan dhidi ya FC Bayern Munich katika uwanja wa San Siro pale katika nchi ya Italy. Lakini habari nyingine hapa nakwambia kocha mpya Azam kazini apewa mtihani miwili da. Kisinda kutikisa TFF Ijumaa. Yanga Azam ni show show ya kibabe 1-1 2-2. Hayo ni matokeo ya siku za hivi karibuni vilabu hivi viwili vikikutana. Gazeti la Champion habari kubwa juu kabisa nakwambia Simba vs KMC kitaumana leo.
Ni majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku zimekutana mara 8 mpaka sasa katika michuano mbalimbali ambayo zimekutana, na katika hizo mara 8 klabu ya Simba amefanikiwa kupata ushindi katika mechi zote 8. Mchezo wa siku ya leo utakuwa ni mchezo wa 9. Je, KMC atakubali uteja kwa klabu ya Simba au Simba ataendeleza ubabe wake kwa KMC? Ngoja tuone majira saa 1 kamili usiku. Nitakuwa hapa hapa kwa ajili ya kukupa updates mbalimbali. Na habari nyingine kubwa kumhusu kocha Zoran Maki, anakuambia sababu tatu Zoran kuondoka Simba. Dejan abaki kwa masharti, Babla amtaja kocha anayekuja, awawahi Malawi, Fasta atambulishwa Al Ittihad. Unaambiwa licha ya klabu ya Simba kuachana muda mfupi na kocha Zoran, muda huo huo akatangazwa na Al Ittihad, na unaambiwa kocha mpya wa klabu ya Simba anawawahi wana Simba, anakiwahi kikosi cha Simba huko Malawi, ambako huko klabu ya Simba inakwenda kuwa na kibarua kizito dhidi ya Nyasa Big Bullet katika mchezo wa awali kuelekea kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kocha mpya atakuwepo katika kikosi ambacho klabu ya Simba kitakuwa katika mchezo wa Nyasa Big Bullet. Huo ni mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa kuelekea kufuzu hatua ya makundi. Lakini habari nyingine hapa kwa ufupi anakuambia Azam kocha mpya anatupeleka fainali kafu. Huyu ni kocha mpya wa Azam, naambiwa waona matumaini ya kupelekwa mpaka fainali katika mchuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Feitoto ana balaa huyo, Yanga yafikisha mechi 40 bila kufungwa. Hiyo ni mara tu baada ya kuisalia klabu ya Yanga kupata suluhu ya goli 2-2 dhidi ya Azam FC. Lakini top 5 hapa ni Yanga akiwa amecheza michezo mitatu akiwa na alama 7, lakini Simba michezo miwili alama 6, lakini Singida michezo miwili alama 6, bila kusahau Azam FC michezo mitatu alama 5, bila kumsahau Mtibwa naye michezo miwili alama 4, huku mechi nyingine zikiendelea siku ya leo kama hiyo ya Simba dhidi ya KMC. Na gazeti la Raia Mwema anakuambia Zoran ameondoka wakati muafaka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa anakuambia Dar es Salaam Derby moto umewaka, Simba 2 ni Azam 2, lakini Yanga 2. Hapo ni katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku magoli ya klabu ya Azam yakifungwa na mabeki Azam tunamuita Daniel Amo pamoja na Sospeter Bajama, lakini bila kusahau magoli ya Yanga yakifungwa na mchezaji mmoja ambaye ni Faisal Feitoto. Simba yatangaza kuachana rasmi na kocha Zoran. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili la Wamachinga. Simba kuikabili KMC kwa Mkapa leo. Lakini Edouard Mendy akataa ofa ya mkataba mpya Chelsea, na inasemekana ni moja ya mikataba ya wachezaji wanaolipwa kiasi kidogo sana cha pesa, hivyo amekataa, anahitaji dau liongezeke. Gazeti Tanzanite habari kubwa nakwambia Simba ya mtupia virago kocha Zoran, lakini Yanga Sports Club Azam FC hakuna mbabe, sare ya 2-2. Gazeti la Habari Leo habari kubwa anakuambia Yanga Azam mechi ya kibabe, serikali ya ingilia kati Taifa Stars na Mwakinyo. Tunaona Taifa Stars imepigwa kule katika nchi ya Uganda goli 3-0, lakini pia ilipigwa goli 1-0 hapa katika uwanja wa Mkapa. Mwakinyo naye kapigwa huko katika nchi ya Uingereza, hivyo serikali unaambiwa itabidi iingilie vipigo visiendelee katika taifa letu. Zorani yametimia Simba, hiyo ni mara tu baada ya kuachishwa kazi siku ya jana, lakini mara tu baada ya kuachishwa kazi ametambulishwa katika klabu ya Al Ittihad. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku ya leo kitaifa na kimataifa. Nikuombe na nikusihi endelea kwa nasi wa West TV. Kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu, tafadhali subscribe ili wa kwanza kujipatia habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.